ATV, Amani TV DRC.
Hali ya usalama ni sawa kwa sasa kwa jumla, ijapokuwa kunaweza kuwa na matatizo mengine. Mnajua kama maeneo yetu yanagubikwa na wingi wa vikundi vinavyoshikilia silaha visivyo vya serikali, na hivyo vikundi tunawaza kwamba vikiacha fujo tutaendelea kuwa na amani ya kutosha. Na pamoja na kwamba kulikuwa na vita, hivyo vita vimeacha wahamiaji wa ndani ambao ni wengi na wana matatizo yao ya kipekee ya kukosa chakula. Kuna magonjwa ya utapiamlo ambayo yanazuru watoto. Yale magonjwa yanahitaji kupata dawa kama suluhisho. Dawa ni ndogo. Kuna pia matatizo ya umaskini. Umaskini ni mwingi katika maeneo yetu, na waliokuwa wakila kidogo na wandugu wanakuja wanakuwa chini ya kushiba. Alafu unajua kwamba kwa ujumla sisi Wabembe tuna ile hali ya ukaribisho na ya upendo. Tumekaribisha wahamiaji wa ndani, na ikiwa wamekuja ni wandugu zetu, tunawalea kama tulivyo. Mahitaji ni mengi, mahitaji ya utu, ya misaada ya utu, ya kibinadamu.
Maisha yao wa
Ni maisha hafifu kwa sababu unajua kwamba tu wenyewe wenyeji walikutiwa wako na njaa. Alafu kuna kuja watu wengine wengi, ni sheti njaa itakuwa nyingi, na njaa haipigi tu wa wenyeji, inapiga pia wahamiaji wa ndani.
Na hauna hesabu hata ya haraka haraka ya idadi ya wahamiaji
Wahamiaji tukitaja katika vijiji kwa siku zilizopita tulikuwa na karibuni 150,000 ya wahamiaji wa ndani katika sekta yetu ya Tanganyika. Wamejipanga katika vijiji mbalimbali na wengine wanakimbia hata kwa leo njaa kwenye maeneo ambayo kuna misukosuko leo ya vita. Mnajua kama sehemu za Lulenge kuna bado mapambano hapa na pale kati ya Wangomino, Watwirwaneho na wazalendo wa Majimaji. Hiyo yote inaleta matatizo ya uhamiaji, watu kutoka kule kuja tena. Kwa hiyo kutoa hesabu kamilifu kwa leo ni shida.
lako la Tanganyika?
Nimenufaika mimi na maji ambayo yatawekwa, nimenufaika na jengo la serikali ambalo litawekewa moja pale Mboko, lingine litawekewa Swima. Nimenufaika na umeme wa energie solaire, bawa la umeme.
Bwawa la umeme
Nimenufaika pia na mabarabara ya kwenda mashambani au kuunganisha vijiji. Ni miradi mingi tu ambayo inabidi tuwe na sapoti kwa serikali.
Imeshaanza au bado?
Imeshaanza kwangu pale, wana ujenzi wa kituo cha afya Kabumbi, na hapo sasa wamekuja kupima fasi ambao watajenga jumba la serikali pale Mboko na pale Swima. Barabara ya Lusenda Abala tayari imo mbioni kutumikiwa na watatengeneza, wataboresha. Mimi ni mtoto wa familia na familia ikiwa imenisukuma kwa sababu inajua kwamba nimeongoza sekta ya Tanganyika miaka 15. Kwa hiyo miaka 15 nina vitu mbalimbali nilivyofanya katika sekta ya Tanganyika, na sio tu nimeifanyia familia, nimeifanyia watu kwa jumla, wakaji wa sekta ya Tanganyika, na kupitia wakaji wa sekta ya Tanganyika tarafa lote la Fizi linanufaika. Lakini tukosoe kitu kimoja, siko kandidati wa familia kama unavyo familia inanituma, lakini sibaki kandidati wa familia langu binafsi. Pale nina watu wengi, nina Bashim Uma, nina Babungwe, nina Bashim Nyaka ba muyomba yangu, ya Bashim Uma babu zangu, nina Bashim Inji wajomba zangu, nina wengine. Watu wote tuna haja nao. Sio kwamba imesemeka jamaa limeniteua ndo watu wengine waseme kwamba hilo jamaa limekwisha kuteua, kila mtu ateue na yeye wake. Hapana. Tutapambanishwa na kulinganishwa sisi wote pamoja, yule mwenye atakayefaa. Na ninawaza kwamba sekta ya Tanganyika inajua kwamba ninafaa, tarafa la Fizi linajua kwamba ninafaa. Tukosoe kitu kimoja kwamba wabunge sio watendaji. Wabunge ni watu wa kutetelea maslahi ya raia. Alafu ikiwa nina uwezo wa kutetelea hiyo maslahi ya raia, kwa nini wasinichague jamii zingine na hususan na kabila zingine, kama vile tuna wandugu zetu wa Nyindu, wa Fureru, wa kaka zetu wa Rega waliopo kule katika tarafa la Fizi. Watanichagua mimi, nitakuwa kandidati wa watu wote wale.
Ni mtu wa, mimi nimeongoza kama chifu wa sekta, ni sekta mzima itamuandaa, itajua nani anayefaa kunigomboa. Tutaingia kwenye udikteta hapo. Hiyo sio uongozi wa sio uongozi wa asili.
demokrasia,
Ni uongozi wa watu wote. Sekta ya Tanganyika itaangalia mtu gani anayefaa kwa kuongoza sekta baada yangu.
ATV, Amani TV DRC.